Omari Hassani, mambo vipi?
Mambo safi.
Kwa namna ya kipekee kabisa tupo hapa kwa ajili ya kuweza kufanya kile ambacho huwa tunafanya mara zote.
Kama kawaida.
Naam, mimi ni top scorer right foot zangu nambari 7 mgongoni Emmanuel Charles sambamba na
Omari Hassani mzee wa dimbani.
naona unajinasibu kwenye dimba lako mzee.
Moja ya madimba yangu muhimu kabisa ni Uhondo Michezoni ndani ya Uhondo TV.
Na ndani ya Uhondo Michezoni hatugusigusi bali tunatazama kwa undani zaidi. Sasa karibu tuweze kutazama taarifa ambayo tuko nayo wakati huu na tutakuja kuitazama kwa undani zaidi, na wadau pia nao wataweza kucomment kwa maana ya kutoa maoni yao katika hii taarifa ambayo inaendelea hapa. Na kumbuka tupo mbashara kabisa ndani ya Uhondo TV na hii ni Uhondo Michezoni. Tiketi yako itakayokupa fursa ya kuwa nasi pamoja siku zote ni kuhakikisha kwamba una subscribe Uhondo TV na kubonyeza alama ya kengele ambayo itakupa ridhaa ya kuwa pamoja nasi kwa taarifa na updates mbalimbali ikiwemo Uhondo Michezoni. Lakini pia hapo kwa kutazama sasa hivi unaweza ukaweka maoni yako kuweza kutuambia kipi ambacho unaweza kuitolea maoni yako kuhusiana na hiki ambacho tunakwenda kuitazama juu ya taarifa hii ambayo tunakwenda kuitazama wakati huu. Sasa tuanze kutazama taarifa ambayo tuko nayo, na taarifa hii moja kwa moja inatoka katika upande wa serikali ambapo Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli leo akiwapisha mawaziri ambao ameweza kuwateua hivi karibuni, ametoa maagizo kwenye Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ambayo inaongozwa na Waziri Innocent Bashungwa na msaidizi wake ambaye ni Naibu Waziri Abdallah Ulega, ambapo ametoa maagizo kusema kuwa wakaende wakasimamie vyema Wizara ya Michezo, wizara hiyo ambayo inaongoza upande wa michezo, na akasema kuwa sasa hivi Tanzania hatutaki kufungwa fungwa kwa maana tumechoka kufungwa. Na Rais Magufuli akawa amezungumza masuala mbalimbali ikiwemo masuala ya Usimba na Uyanga. Usimba na Uyanga rais mwenyewe amekwisha kuuchoka. Sasa tuanze kutazama sekta hii ya michezo. Akiwa bungeni, Rais Magufuli hivi karibuni aliweza kuzungumzia namna ambavyo serikali imejipambanua katika upande mzima wa kimichezo. Sasa hivi katuletea waziri ambaye amekuja moja kwa moja kwenye Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. ambaye ni Innocent Bashungwa. Anakuja sasa leo hii kasisitizwa kusimamia michezo. Hii inaonyesha namna gani ambavyo serikali sasa katika kipindi hiki cha miaka 5 ya mwisho kwa upande wa Dr. John Magufuli imeweza kujipambanua vyema katika upande wa michezo.
Akilihutubia bunge la 12 Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, moja ya mikakati ambayo ipo aligusia sekta ya michezo, na katika ile hotuba kuna baadhi ya maelezo aliyatoa kwamba kuitakia heri timu ya taifa ya Tanzania, lakini vile vile kumtakia heri mpiganaji masumbwi ambaye alikuwa ni Hassan Mwakinyo. Kwa usiku ule Tanzania tulikuwa tunacheza na Tunisia na Hassan Mwakinyo alikuwa ana pambano la ngumi. Kwa hiyo inaonyesha kwanza kwenye hotuba tu ya kulihutubia bunge la 12 tayari rais alishaona kwamba kuna haja ya kufanya kitu bora katika sekta ya michezo sambamba na sanaa kwa ujumla. Lakini leo tena waziri pamoja na naibu wake aliowateua amewahakikishia kwamba mkafanye kazi ambayo na watuma ili mkaifanye, na tumechoka kuwa tunapoteza. Sio kwamba tumechoka kufungwa, maanake tumechoka kupoteza. So katika kila michezo tunakuwa hatuko sawa sawa, na ukizingatia uzuri ni wizara ambayo inaongozwa na mtu ambaye ana weledi wa kutosha na ameonekana kuanza kufanya mambo mbalimbali. Dr. Abbas anaonekana mara kadhaa, ambaye ndio katibu mkuu wa wizara hiyo, ameonekana akiwa anafanya shughuli tofauti tofauti, si tu katika michezo, mpaka kwenye sanaa. Unamwona mara kadhaa anakutana na wasanii, wanazungumza mambo mbalimbali, anahusika katika michezo yote. Na majuzi hapa nilimsikiza Dr. Abbas akisema kwamba serikali imeamua kusimamia timu zote za taifa kwa kushirikiana na mashirikisho. Kwa hiyo timu zote za taifa kuanzia kwenye riadha, kuanzia kwenye ngumi, kuanzia kwenye mpira, kote serikali itasimamia kwa asilimia kubwa kuhakikisha kwamba hayo mashirikisho yanapeleka timu ambazo zitaenda kushindana katika michezo husika ili kuweza kupata matokeo ambayo yana ubora. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kwa namna ambavyo nimetafsiri kauli yake hiyo, kwa maana ya kuwatuma hao waziri sambamba na naibu wake kwamba wakafanye kazi, waende wakashirikiane na Baraza la Michezo kwa maana ya BMT, lakini kadhalika vile vile na kushirikiana na mashirikisho hayo, licha ya kuwa wizara haiko ndani ya hayo mashirikisho, lakini hayo mashirikisho yanafanya kazi kwa niaba ya wizara kwa sababu yako ndani ya Tanzania na ile michezo kwa maana ya michezo, sanaa na utamaduni viko ndani ya Tanzania na wao wako ndani ya Tanzania. Kwa hiyo na wao wanakuwa ni sehemu ya maendeleo ya michezo na utamaduni kwa hapa Tanzania.
Pengine tujikumbushe kwa ufupi tu kile ambacho kimeweza kusemwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli Ikulu leo Chamwino jijini Dodoma kuhusiana na sekta hiyo ya michezo na maagizo kwa mawaziri hao katika wizara hiyo.
Wizara ya Michezo tumekupeleka huko ili tucheze kweli, na ole wako tuje tumelala na mabao lauda 10, mtaondoka wewe na naibu waziri Ulega wote siku hiyo. Haiwezekani tunakwenda kucheza kule tunashindwa tu.
Kwa hiyo msiferegi kwamba mmepelekwa wizara rahisi, hapana. Tunataka tukashinde kweli. Na mambo ya kwenda na timu tu Simba na Yanga yametuchelewesha. Inawezekana ni wakati umefika tuwe na timu ya taifa ambayo haina mahusiano na Simba na Yanga. Inawezekana, inaweza ikatusaidia zaidi. Sisi tunataka kushinda na michezo iweze kuleta impact na itoe ajira. Swala la wasanii kukosa haki zao hili mkalisimamie.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo Rais Dr. John Pombe Magufuli ameweza kuzungumza kuhusiana na hilo ambalo ameweza kuizungumza. Wakati mwingine nilikuwa najifikiria kwamba hiki ambacho Rais Magufuli ameweza kuzungumza kuonyesha namna ambavyo amepambanua kwenye michezo. Mwisho siku sasa, kwa inavyoonekana, itafika mahali timu itabidi iulizwe, kwa maana utaulizwa kwa nini hujashinda wakati sisi kila kitu tumekupa.
Ya, itafika hatua hiyo kama unajua unapotimiziwa mahitaji ya kila kitu, maana yake usipoleta uzalishaji wa kile ambacho watu wanakitarajia lazima utaulizwa. Kwa mfano tu hata wewe bwana, ukiwa na familia yako umeacha bajeti labda 20,000 pale, unajua usiku ukirudi ukute pilau nzuri, alafu mwisho wa siku hujakuta hivyo vitu ambavyo uliviacha na uliacha bajeti ambayo inakidhi kile kitu, lazima utauliza imekuwaje kile kitu hakijapatikana. Maana yake lazima ije ripoti kwamba bwana, ile hela kama ilipotea kilifanyika kitu moja mbili tatu. Kwa hiyo serikali nayo inahitaji mrejesho pale ambapo itakidhi kila kitu ambacho hayo mashirikisho yanahitaji, kuanzia shirikisho la ngumi, riadha, mpira wa miguu, yote kile wanachokihitaji wakakikidhi kwa ajili ya kuziandaa timu za taifa. Maana yake wakishindwa kufika kule ambapo panahitaji, serikali lazima ipewe mrejesho kwamba tumeshindwa kwa sababu hii. Kama kulikuwa kuna changamoto, basi serikali kwa kushirikiana nayo mashirikisho chini ya Baraza la Michezo Tanzania kwa maana BMT watatue hizo changamoto ili kuweza kutengeneza mwendelezo mzuri katika mafanikio ambayo tunayatarajia.
Waziri moja kwa moja anakwenda sasa kusimamia michezo, lakini sasa ikitokea waziri amefanya kama ambavyo haijatakiwa, kwa maana timu sasa imefungwa na kile ambacho kilikuwa kinatarajiwa na Mheshimiwa Rais hakijaweza kufanyika, na waziri ambaye sasa ndo anaongoza wizara kwa ujumla anao wajibu wa kuwawajibisha watu gani hasa, kwa sababu ili kuhakikisha kwamba hawa watu sasa wanakwenda kufanya kazi kama ambavyo inatakiwa, kwa sababu hapa tunazungumzia kwa mfano timu yetu ya taifa Tanzania ama timu zetu za taifa kwa ujumla ikatokea hazijafanya vizuri, nani ambaye anawajibika sasa kwenda kuwajibisha? Kwa sababu shirikisho liko pembeni na serikali, kwa maana shirikisho ni shirikisho na serikali ni serikali. Waziri anasimama kama serikali, shirikisho kama shirikisho, anao wajibu gani wa kuweza kuwajibisha hapa?
Unajua waziri anafanya kazi kwa niaba ya serikali na hata shirikisho nalo linafanya kazi katika eneo husika kwa niaba ya serikali, lakini kwamba kwa maana ya kuwawajibisha wale waliopewa dhamana ya kusimamia shirikisho husika ndio watu wenye nafasi ya kutoa huo uwajibishaji, lakini kwa maana ya waziri huenda akatoa tu kwa maelekezo, kwa maana ya kutoa hata ushauri kwamba jamani huyu kocha hivi, yani kutoa ushauri, lakini si kwamba ana nafasi ya kuhusika kwamba labda kumfukuza kocha au kuajiri kocha moja kwa moja bila ya shirikisho, kwa sababu tuchukulie waziri Innocent anajua qualifications za makocha wa soka ambao wanatakiwa wa ngumi si. Kwa hiyo ndo maana katika hayo mashirikisho kuna watu ambao wamebobea katika hayo mashirikisho, kwa maana kwenye ngumi utakutana na watu ambao wamebobea kwenye ngumi, kwenye riadha utakutana nao, kwenye mpira utakutana nao. Kwa hiyo kazi ya waziri kwamba yeye atakuwa anapeleka ushauri, labda kuna wao sasa wale washirikisho kwamba wanaona mtu huyu anafaa, yeye atauliza baadhi ya vitu ambavyo anaona vina nafasi ya kuulizika, lakini sio kwamba atakuwa na weledi wa kutosha, kwa maana katika kila nukta atakuwa kuna kitu anakijua. Na ndio maana swala la kusema yeye tena kuchukua nafasi ya kuwajibisha yoyote ambaye anakuwa amekiuka jambo katika shirikisho lolote inakuwa ni kazi, kwa sababu yeye si mtu ambaye ana weledi wa kutosha katika shirikisho. Lakini kitu cha msingi yeye atakuwa ni sehemu ya kushauri na yeye atakuwa ni mtu ambaye analeta, kwa sababu kuna sera mbalimbali ambazo zipo Tanzania. Tuna sera ya michezo na wizara nayo itakuwa ina mapendekezo mbalimbali ambayo wako nayo. Kwa hiyo watakuwa wanapeleka na watakuwa wanajadiliana kupitia weledi wa wale ambao wapo kwenye shirikisho, na kile ambacho kitakuwa kinafaa kitatumika ili kwa maslahi mapana ya taifa katika michezo.
Bila kuwajibishana, hatuoni kwamba hiki kinaweza kawa ni shida kidogo, kwa sababu mwisho wa siku watu watakuwa huru kufanya jambo, licha ya kwamba mimi nakuja kukushauri na kutaka pengine tufanye hivi, lakini bado nakuwa sina wajibu wa kuwajibisha, bado haiwezi kuleta shida hapa.
Shida itakuwepo, lakini kitu cha msingi zaidi ni kwamba kama mtu utendaji kazi wake hauko sawa sawa, kazi unajua inaongea.
Kazi inaongea kwa maana itaonekana kazi hapa imefanyika, kazi haijafanyika, na ndio maana kuna harakati za uchaguzi. Hata Innocent Bashungwa yeye mwenyewe ni mbunge, si ndio hivyo? Kachaguliwa miaka 5, maana yake kazi atakayoifanya kwenye miaka yake 5 ndio itamfanya arudi kwenye awamu inayofuata. Asipofanya hiyo kazi, maana yake wananchi hawatakubaliana naye. Kwa hiyo kitu cha msingi hata kwenye hao mashirikisho, watu wa kuwajibisha wale watu ambao wanaongoza wa mashirikisho ni wajumbe wa wale mashirikisho ambao wanajua mikakati na utendaji kazi wa wale viongozi. Kwa mfano kama shirikisho labda la soka Tanzania kwa maana TFF, Wallace Karia anaonekana labda hayuko sawa sawa, watu ambao wanatakiwa kuamua kuto kuendelea kwa Wallace Karia ni wapiga kura ambao watakuja kwenye uchaguzi mkuu ambao tuseme huko mwakani. Lakini kama inaonekana Wallace Karia amefanya vitu sawa sawa katika uongozi wake, maana yake ataendelea kuwepo. Kwa swala la kumwajibisha kiongozi yote katika shirikisho ni jukumu la wale ambao wanasimamia kichinjo, maana yake wale wapiga kura. Kwa hiyo kumwajibisha ni kuto kumpigia kura au kuto kumdhamini, kwa maana asipite kabisa kwenye kugombea. Sawa sawa kama ilivyokuwa tu kwa Ahmad. Ahmad alikuwa agombee, lakini sasa hivi hawezi kugombea kwa sababu kazi aliyokuwa anaifanya katika kipindi cha uongozi wake toka 2017 mpaka 2020 imeongea kwa mabaya ambayo alikuwa anayafanya. Maana yake watu hawajaridhishwa, na mwisho wa siku sio rais tena wa shirikisho la soka Afrika, na hatakuja tena kuwa rais kwa miaka hivi karibuni. Hata kama baadaye atataka kugombea, maana yake atakuwa na kazi kubwa ya kujisafisha kwa yale ambayo alikuwa ameyafanya. Kwa hiyo kwa maana ya kuwajibisha si kitu ambacho kiko moja kwa moja, kiko kwa mtazamo wa nyuma ya pazia, lakini ni kitu ambacho kinawezekana kama wajumbe wenyewe wataamua huyu mtu asiendelee kuwa kiongozi katika shirikisho husika.
Bashungwa anakuja kwenye Wizara ya Michezo. Sisi tukiwa kama wadau wa michezo, tunaona nafasi gani kwa sasa hivi kuhakikisha kwamba tunamshauri Mheshimiwa Waziri kwamba kipi ambacho afanye au mifumo ipi ambayo pengine itaweza kusababisha kwamba yeye aweze kuepukana na hiki kombe kuonekana kwamba hajatenda sawa katika upande wa michezo?
Kitu ambacho mimi binafsi kwa maoni yangu, kwanza tunapongeza kwa kufanikiwa kuapa, maana kuna mbunge mmoja alishindwa hata kuapa.
Watu wame
Kwa hiyo kwanza tu kuapa na kuwa sasa sehemu ya huo uongozi ni kitu cha msingi sana. Ukitoa ile tu kuteuliwa na kuwa sehemu ya uongozi ni kitu bora sana kwake, na uzuri ni mtu ambaye ameishi mazingira ya kiuongozi, alikuwa waziri wa viwanda, lakini sasa hivi amehamia.
Kabla ya kuwa waziri wa viwanda alikuwa naibu waziri wa kilimo.
Yeah, kwa hiyo ni mtu ambaye tayari anajua silsila ya uongozi kwa maana katika mazingira ya wizara, lakini sasa hivi yupo kwenye wizara ambayo ni mpya, lakini si mgeni katika baraza la mawaziri. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu, kwanza napenda kushauri baadhi ya mambo ambayo kwanza tutengeneze msingi wa michezo ambao sisi tunaamini unaweza ukatuongoza. Nukta ya kwanza naweza nikasema kwanza michezo ambayo inasimamiwa na serikali moja kwa moja kutoka kwenye ofisi ya kutoka TAMISEMI kwa maana ya UMISETA na UMITASHUMTA. UMITASHUMTA kwa shule za msingi, UMISETA kwa shule za sekondari. Tuanzie kwanza huko ambapo ndio kuna sehemu ya kutengeneza ile tunasema ile cream, wale watu ambao wanawahitaji kuja kuwa bora kwa miaka 5 ijayo, kuja kuwa bora kwa miaka 10 ijayo.
Huku ndo kwenyewe
Akianza kuwekeza nguvu katika kipindi cha miaka 5, tukiwachukua wanafunzi wa darasa la 6, darasa la 7 ambao watakuwa almost na miaka 12, 11, maana yake miaka 5 ijayo watakuwa kwenye daraja la under 17. Tukienda kwenye shule za sekondari kwa maana ya UMISETA, tukiwatengeneza ambao watakuwa na miaka karibu 15, 14, kwa miaka 5 ijayo watakuwa ni under 20. Sasa tuanze kuwatengeneza. Tutawatengeneza katika mazingira gani? Kwa yale mashindano sasa yawe ni yanazalisha, yawe productive. Sio wanaenda mpaka kwenye ngazi ya taifa alafu mwisho wa siku wanarudi katika mazingira yao. Kwanza watengeneze, zipo shule ambazo wamezungumza na kuna chuo kimoja Dr. Basi alisema watakiandaa kwa ajili ya kuwatengeneza wanafunzi, lakini kwa maoni yangu naona ingeandaliwa walau, kwa vile rais katika hotuba yake ulimsikia alisema kuna shule moja katika kila mkoa itajengwa shule moja ya masomo ya sayansi kwa wanawake, kwa wasichana. Sasa na wizara ya michezo yenyewe sasa katika bajeti labda ya mwaka utakaofuata wangeazimia kusema kwamba na sisi tutajenga shule moja katika kila mkoa kwa ajili ya michezo, na kama itakuwa ni ngumu katika kila mkoa, basi iwe katika kila kanda, watengeneze shule ambayo itakuwa inajumuisha michezo mbalimbali ambayo wanafunzi watakuwa wanasoma masomo ya kawaida, lakini vile vile wakiwekewa nguvu katika michezo, na wanafunzi wao watakuwa wamepatikana kutoka katika madaraja ya UMISETA na UMITASHUMTA. Ile itachagiza kwamba wale wanafunzi ama wale watoto waanze kuiishi michezo tangu wakiwa wadogo, na ikifika daraja lao la kuwa chini ya miaka 17 ama 20 kutakuwa wako wengi. Maana yake tukisema tuna shule katika kila mkoa, Wanafunzi labda wanatoka 50 wanaenda kufanya majaribio ya michezo mbalimbali, iwe ni netball, iwe ni basket, iwe ni football, iwe ni riadha, iwe ni nini. Wakienda nje, wameenda labda wa mpira wa miguu 200, hawezi wakarudi wote. Yani itakuwa ni kitu cha ajabu wanafunzi wachezaji wa mpira 200 wapate nafasi ya kwenda kufanya majaribio nje ya nchi, wote warudi. Maana yake kama wataenda 200, kuna nafasi ya kuwabakisha 100 wakarudi 100. Na wale 100 watakaorudi hawatorudi bure, watarudi na quality nzuri, na wale ndio ambao watakuja kuongeza ubora kwenye ligi yetu. Na mwisho wa siku wao sasa kama walienda 200 nje, 100 wakabaki, wale 100 wakarudi hapa, wale 100 watakuwa na akili tofauti kwamba sasa na sisi inabidi tupambane, licha kuwa nimerudishwa, nipambane nifikie ubora fulani ili na mimi nikaungane na wale zangu. Tukifanya kwa mazingira hayo, kwa kiasi kikubwa tutafanikiwa. Lakini kitu kingine zaidi ni kwamba tuboreshe miundombinu huko kwa ajili ya soka la vijana. Miundombinu nayo ina namna ya kuboreshwa, na kitu kizuri zaidi Chama cha Mapinduzi ndio wamiliki asilimia kubwa ya viwanja vingi.
Wa viwanja
Kwa hiyo wanatakiwa sasa nao kuona watu wa sekta binafsi watawashirikisha vipi kwa maana ya kuboresha miundombinu ya viwanja, kwa maana maeneo ya kuchezea, ili tuweze kuwa tunapata ile ladha halisi ya soka, kwa maana ya namna mpira unavyokuwa unachezwa, kusiwe kuna tofauti timu inavyocheza uwanja wa Taifa kwa Mkapa na inapokuja kucheza katika viwanja vya mikoani, kuwe kuna huo utofauti ambao upo kwa sasa, basi kwa kipindi hicho usiwepo. Hicho kitu kingine kwa maana ya miundombinu. Lakini kitu kingine, wizara inatakiwa kuhamasisha sekta binafsi kuwekeza katika michezo, kwa maana iwaaminishe. Unajua watu mtu sekta binafsi kuamini, yani moja kwa moja mwenyewe. Wako baadhi ambao wamethubutu, unaweza kurejea uwanja wa Karatu kule, kuna kina Fountain Gate au kina Alliance, lakini kama wizara ikitilia mkazo kwa maana ya watu waje kuwekeza, wizara yenyewe ikionyesha ile ushiriki wa 100%, maana yake hata kama kuna watu walikuwa wana wasiwasi katika kuwekeza kwenye michezo, kupitia imani ambao watapewa na wizara, watakuja wataongeza nguvu, na mwisho wa siku tutaona michezo inaanza kupiga hatua taratibu taratibu. Si kitu ambacho mipango hii si ambayo inaweza ikafanyika hata kwa hiyo miaka 5, inaweza ikachukua miaka 10, lakini mwisho wa siku kuna namna tunaweza tukafika.
haraka haraka, misingi mizuri itakuwa imeshaandaliwa.
Changamoto kubwa ambayo imepelekea tusiwe katika mazingira, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji tumezalisha, lakini si katika msingi huo ambao tunauzungumzia. Wako mabondia. Kwa mfano ukitoa Matumla, ile daraja ambalo alikuwepo yeye, ukizungumzia wapiganaji ambao wamepata lile daraja kubwa, kwa maana kuzungumza zaidi, unaweza ukamtaja Hassan Mwakinyo. Lakini ukimzungumzia huyo Matumla, kutoka kwake mpaka kuja kuwa bora hakujatokana na msingi, yani ilikuwa ni yeye mwenyewe. Hassan Matumla kutoka kwake kumetokana na yeye mwenyewe, si kwamba kuna msingi alitengenezewa kutoka labda kwenye baraza la michezo ama shirikisho la ngumi au wizara husika. Yeye mwenyewe ndio alijipambanua. Ukiangalia hata wachezaji kina Samatta yani ni wao wenyewe. Kwa hiyo sasa kama tuna uwezo wa kuzalisha watu ambao wana ubora wakijitoa wao wenyewe, maana yake kama tutaadhimia kuweka misingi ya kuwapata au kina Mwakinyo 20 miaka 5 ijayo, tunaweza. Kama ameweza kupatikana Mwakinyo mmoja kwa kujipambanua yeye mwenyewe, kupambana yeye kama yeye, maana yake ikitengenezwa misingi mizuri ile ambayo Mwakinyo, zile changamoto ambazo Mwakinyo anazizungumza wakati ana train, wakati anajitengeneza kuja kuwa mpiganaji mzuri, alikuwa anakutana nazo, tukizisafisha miaka 5 ijayo tutakuwa tuna kina Mwakinyo 100. Tukitengeneza misingi mizuri ya kuwasaidia kina Samatta 200, 100 wengine waje katika idara mbalimbali, tupate kina Samatta kama magolikipa, kina Samatta mabeki, ma midfielder na maforward. Tukitengeneza mazingira hayo tunaweza kuwapata. Kama kuna watu wamekuja kuiaminisha nchi kwamba wameweza bila kuwezeshwa, kwa nguvu zao tu wao wenyewe wamefika walipofika, maana yake kama serikali na chini ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo wataazimia kufanya hivyo, ni mambo ambayo yanawezekana kwa sababu yote yako ndani ya uwezo wetu.
Rais Magufuli pia ameweza kuzungumzia kuhusiana na Usimba na Uyanga. Usimba na Uyanga, Rais Magufuli nao ameonekana kukerwa nao kwa sababu amesema mwisho wa siku timu yetu ya taifa iwe na vijana ambao hawatakuwa sehemu ya Simba na Yanga ili timu yetu ya taifa iweze kufanya vizuri. Hili lina nafasi gani? Rais Magufuli kazungumzia Usimba na Uyanga. Inawezekana hiki kilio ambacho tumelia sana kwamba Simba na Yanga, Simba na Yanga ndio zinapelekea timu yetu ya taifa kutofanya vizuri. Mwisho wa siku imeonekana 99% kwamba ni kweli Simba na Yanga ndio sababu ya timu ya taifa kutofanya vizuri.
Unajua mambo Usimba na Uyanga ni dhana ambayo ina tafsiri pana sana. Usimba na Uyanga umeingia mpaka kwenye uongozi, unajua. Kuna nakumbuka ni mwaka huu mwezi Machi kulikuwa kuna mechi ya Simba na Yanga, goli 1-0 dhidi ya Morrison afunga ile bao.
Kulikuwa kuna kesi ya Mkude na Morrison, walikuwa wafungiwe ile mechi, walikuwa wakose, lakini kutokana na hayo mambo ya Simba na Yanga, mwisho wa siku yakapelekea ile kamati haikukutana, wachezaji wamekuja kucheza na ikatoa sababu kwamba mmoja wa wajumbe, yani kuna sababu tu itokea, yani kona kona. Kwa hiyo maana swala la Usimba na Yanga si tu kwenye timu ya taifa, mpaka kwenye uongozi ambao unasimamia michezo yetu upo. Na kuna baadhi hata ya matukio yanatokea watu wanafumba macho, yani kwamba unaona kabisa hii inatokana na dhana ya Usimba na Yanga. Naweza nikakurejesha kidogo, kwa maana Usimba na Yanga namna ambavyo umeendelea kwenye timu yetu ya taifa miaka michache nyuma, kipindi nafikiri cha Maximo kile ilitokea hizo kelele, kwa maana mashabiki wa Simba walikuwa wanaona wanaitwa sana wa Yanga, walikuwa hawataki kuiunga mkono timu ya taifa. Hizi kwa kauli kama hizo ni vitu ambavyo viko wazi. Mwaka jana naweza nikakukumbusha vizuri kufuzu AFCON ile, wapo wachezaji wa Simba waliitwa na Emmanuel Amunike, alafu walichelewa kuripoti kambini, wakatolewa kwenye kikosi. Baadhi ya watu walizungumza kwamba haya hatutoe timu hatuwezi kuishi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sio vya kujificha, unajua ni vitu viko wazi. Juzi mashabiki wa Yanga hapo walizungumza kwa maana ya Tunisia wakija tutawashangilia.
Kwa sababu wachezaji wa Simba wameitwa wengi kwenye kikosi.
Yani ni vitu ambavyo viko wazi, si vitu ambavyo ni vya kuficha. Na ndio maana unajua kitu ambacho mpaka rais wa nchi anakizungumza, maana yake ni kitu ambacho kiko wazi. Na hata kwa hizo scenario Feitoto baada ya kufunga lile goli, kama ulipitia mitandao ya kijamii utaona hawa mashabiki wa Yanga walikuwa ni na wengine wakajaribu, wa Simba nao wakajaribu kudefend kwamba ile pasi imetoka kwa Bocco.
Tayari. Nani ile pasi imetoka kwa John Bocco.
Yani ni vitu ambavyo viko wazi, yani sio vitu ambavyo una nafasi labda ya kujiuliza. Viko ukienda Manula baada ya kusababisha ile penalty, moja ya comments mitandaoni, Simba wametufungisha, Manula akasababisha penalty. Ni vitu ambavyo si vya kujificha, na ndio unajua kitu mpaka kiongozi mkubwa wa nchi anakizungumza, maana kiko wazi. Yani sawa sana anavyozungumza rushwa, afu sema rushwa eti mara hamna. Ni kitu ambacho kiko wazi. Kwa hiyo Usimba na Yanga kwenye timu ya taifa uko wazi. Tunauondoaje? Mimi binafsi swala hili limekuwa likinitatiza sana, maana mara nyingi na nimekuwa hata nafikiri mara nimeshazungumza mara kadhaa sana katika vipindi mbalimbali kwamba mimi maoni yangu ni kwamba ifike hatua tuwe hatuna mchezaji hata huyu mmoja kutoka ndani ya taifa hili. Yaani wachezaji wote waitwe kutoka nje, wawe wanacheza katika ligi za madaraja makubwa. Kwa mfano ni kitu ambacho kinawezekana.
Na inawezekana.
Senegal sasa hivi tunazungumza West Africa, kwa maana nchi za Afrika Magharibi hazina ligi bora, ni kwa sababu wamewekeza kwenye kuwatoa nje wachezaji wao wakacheze katika vilabu vikubwa.
Ni maamuzi.
Senegal wanaenda AFCON, wameenda World Cup, hawakuwa na mchezaji hata mmoja kutoka ndani ya nchi yao. Mwaka jana wamecheza AFCON finali, hawakuwa na mchezaji hata mmoja kutoka nchi yao. Kwa hiyo sisi ili tuweze kufanikiwa kuondoa huu Simba na Yanga kwenye timu ya taifa, tufanikiwe kuzalisha wachezaji wengi kuwapeleka nje. Lakini tukiendelea kuamini kuwatumia wachezaji kutoka ndani na hao wa nje wakawa hawapatikani, maana yake lazima wa Simba na Yanga tutumika, kwa sababu ndio vilabu ambavyo vina ubora. Wachezaji ambao wanaitwa kwenye timu ya taifa ni wachezaji ambao wameonyesha ubora katika vilabu katika miaka ya hivi ya kipindi hicho, na wanaitwa ili kwenda kuleta kile bora ambacho wanakizalisha kwenye vilabu vyao. Kwa hiyo ili tuondoe Usimba na Yanga kwenye timu ya taifa, dawa ni moja tu, wachezaji, yani tupate Samatta kama yupo Fenerbahce, tupate kama beki yupo Genk, yani midfield hizi kama watatu wanne kina Msuva hapo Wydad, Al Ahly pale tu tuna Tanzania kama wanne, Mamelodi Sundowns ukienda unakuta Tanzania watatu, kama watachanja mbuga kwenda Ulaya huko unakuta Serie A una mmoja una wawili. Tukipata hivyo, hawa Simba na Yanga wenyewe wataishia kuimbwa tu humu kwenye ligi. Kwenye timu ya taifa mtu hata nafasi ya kukaa kwenye benchi atakuwa hapati, kwa sababu nje kuna watu wanacheza vilabu bora kuliko wao na kuna watu wana ubora kuliko wao.
Na umezungumzia hapo msimu uliopita katika michuano ya AFCON, mchezaji ambaye alikuwa anawakilisha upande wa timu ambayo inatoka Misri, kwa maana timu ya ndani, alikuwa ni beki ambaye alikuwa anatoka Al Ahly pekee ndo aliitwa kwenye timu ya taifa ya Misri.
Kwa hiyo unaona ni vitu ambavyo viko wazi. Kuna miaka Al Ahly, yani kuna miaka timu ya taifa ya Misri ilikuwa inajumuisha wachezaji wengi kutoka ndani ya Misri. Lakini baada ya kina Mohamed Salah kutoka, kina Mohamed Elneny kutoka, watu wameenda, kina Ghazil kutoka, unaona kabisa ni watu ambao tena sasa hivi hawategemei wachezaji wa pale pale Al Ahly. Kwa hiyo utabaki kama utacheza Al Ahly pale ukiwa ni mzawa, kwa maana ni wa Misri, utajipambanua tu katika soka la Afrika, lakini kwa maana Ulaya huko unakutana na kina Mohamed Salah ambao tayari wana UEFA Champions League, wana EPL. Kwa hiyo ni wewe utabaki kuwa ni, yani daraja lako litakuwa ni la kawaida. Kwa hiyo ndo msingi ambao unatakiwa kuwa ili kuweza kuondoa Usimba na Yanga nje hapo. Usimba na Yanga utaendelea kuwepo miaka yote.
Hatuwezi. Hapa tukizungumzia Usimba na Yanga kwenye shirikisho letu, tunajua Simba na Yanga upo mle. Yaani hicho hakikwepeki.
Kitu ambacho yani
Wachezaji wetu nao pia Simba na Yanga, yaani wanakuzwa kwenye mazingira ambayo wanakuja kuaminishwa kwamba yeye ni Simba, mwingine ni Yanga. Mimi ni Simba, mimi ni Yanga. Sasa kipi ambacho tufanye, kwa sababu huyo ambaye utamchukua ukampeleka Serengeti Boys Unategemea kwamba ndo aje atumikie taifa, huyo huyo naye ana damu ya Simba au Yanga. Sasa hapa mazingira gani tuweze kuyaandaa kuhakikisha kwamba Simba na Yanga unakopeka kabisa, kwa sababu hawa ndio tunaotegemea, tunawakuza, ndio wale wale bado damu zao zipo kwenye Simba na Yanga, kwa sababu wazazi wao nao pia ni wapenzi wa hivi vilabu, yaani havikwepeki bado.
Hata mimi na wewe hapa kuna Simba na Yanga.
Siamini.
Mimi naamini, wewe uamini? Mimi na wewe hapa.
Siamini.
Hicho kitu ni kitu ambacho yani hata kwenye familia, yani ni kitu ambacho ni unajua Simba na Yanga ni sehemu ya maisha, yani katika maisha ya mpira, hata kama mtu apende mpira ni ana huo, yani hata kama hata kwa Simba hata kwa Yanga ni kitu ambacho kipo.
Mpaka waamuzi wetu nao ni Simba na Yanga.
Na ndio maana hata akitokea mtu anashabikia, kuna wapo baadhi ya mashabiki ambao wanajinasibu kuwa ni wa Azam. Hata kuna katika mchezo wa Simba wa Azam na Yanga kuna moja mtoto alikuwa analia. Sasa watu hawaamini kile kitu kama kinawezekana.
Hata ukienda Mtibwa,
Wako yupo shabiki wa Mtibwa ule Mzanzibari.
ukienda Zanzibar wamejaa mashabiki wa Mtibwa.
Yeah, yani kuna ule Mzanzibari ambaye kabisa ni shabiki wa Mtibwa alialia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawezekana, ila jamii bado haijaamini hivyo. Kwa hao wachezaji ambao mwazungumzia, kama unajitambua, kama nilivyozungumza hapo awali, kama unajitambua wewe unataka kufika katika mazingira gani ya kisoka, kama unajilinda wewe mwenyewe kisoka, sifikiri kama utakuwa na malengo eti useme mimi nikishacheza Simba na Yanga basi. Msuva akacheza Yanga, sasa hivi yuko wapi? Samatta akacheza Simba, sasa hivi yuko wapi? Tena Samatta Simba hajacheza hata season 2 au moja, kacheza tu msimu nusu kaondoka. Yule alikuwa yeye mwenyewe kwamba ameitumia ile timu kama daraja.
Kama ndio.
Una uwezo wa kuitumia Simba ama Yanga kama daraja kufika mbele, lakini vile vile una nafasi ya kufika mbele bila kupita Simba na Yanga. Thomas Ulimwengu amecheza Mazembe na amechukua klabu bingwa pale, japo amezunguka huko Saura, amerudi tena Mazembe, lakini hajacheza Simba wala Yanga. Kwa mchezaji kujipambanua yeye mwenyewe kufika kwenye vilabu vya nje, ana nafasi hiyo pasi na kupita Simba wala Yanga. Lakini kama itatokea nafasi ya kwenda kucheza Simba au Yanga, akienda kucheza na akiwa na malengo makubwa ya kufika mbali, ana nafasi hiyo. Ungoja kwa mfano mdogo, kwa maana Simba wamecheza Champions League, walicheza mechi 4 za mwanzo, wakaja kucheza mechi 6 za hatua makundi, zilikuwa ni mechi ngapi hizo? 10. Wakaja kucheza mechi 2 dhidi ya Mazembe, ni mechi 10 na ngapi? Mechi 12 za klabu bingwa barani Afrika. Kama kuna mchezaji Mtanzania alikuwa na kiwango kikubwa kwelikweli katika hizo mechi 12 akapata kucheza wala dakika zote, huyu mtu kama ataonyesha kweli kiwango kikubwa, alikuwa sawa kubakia hapa.
Sasa tumeshuhudia wale wale akina Okwi ndio wakawa wanatafutwa.
Yaani katika kwa sababu alionyesha. Kokwe sikafunga katika hatua makundi, kafunga magoli mawili, kaenda kuwafunga TP Mazembe goli moja, kaonyesha. Kwa hiyo kama kweli utaamua kutumia hayo mazingira, kama nisema kutokea nani Luis Jose Miquissone, kwani Simba amemsajili kupitia mechi ngapi?
Mechi moja tu ya klabu bingwa, mechi mbili.
Mechi 2. Alionyesha kitu na ndio maana wakamhitaji na walitumia.
Na Platio amekuja, kuna watu wanatakiwa pale.
Umeona? Kwa hiyo zile mechi kama una akili sawa sawa na wewe unataka kutumia zile mechi kama njia, una uwezo wa kuzitumia. Bwana Ali Samatta, Patrick Ochan. Kwa ubora wa Samatta alikuwa na nafasi ya kwenda kufanya majaribio Mazembe, lakini zile mechi 2 dhidi ya Mazembe, Mazembe waliridhishwa. Yaani kwa maana wewe haya yalikuwa ndo majaribio yako. Sasa hivi tunaliza hela, tunakusajili. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawezekana, ni namna tu wao wenyewe wachezaji. Kama watapata bahati kwa umri wao kufika Simba au Yanga, watumie kama daraja. Yohana Mkomola kacheza Yanga pale, kaitumia kama platform kwa maana ya jukwaa. Sasa hivi yuko huko nje anacheza na timu yake, bahati nzuri imepanda ligi kuu. Kwa hiyo ni namna wao watakavyojitambua, lakini ikitokea nafasi ya kwenda kufanya majaribio kama kina Kelvin John ambao wanaonekana, sifikiri sasa kama Kelvin John tena kutakuwa kuna nafasi ya kurudi aje kucheza Simba tena au Yanga ndo aende nje, kwa sababu tayari ameshapata daraja tofauti.
Haiwezekani.
Kwao ni wao kujitambua kwa mazingira ya namna hiyo.
Okay. Sasa tunazungumzia kwenye nyanja hiyo. Naona kama vile tunafika mbali zaidi, hatuwezi kupata wazalendo. Yaani sisi tukawa wazalendo, kwa maana shirikisho la soka TFF likawa na watu wazalendo. Kwa maana sisi labda ni Simba na Yanga, damu zetu ni Simba na Yanga, lakini tukifika kwenye swala la taifa, tuwe taifa kwanza, kwa sababu tukizungumzia kwa mfano rais ya awamu iliyopita Jakaya Kikwete ni mtu ambaye ni shabiki wa Yanga anajulikana, lakini kwenye kazi za urais anafanya kwa uzalendo. Hatupendelei kwamba wewe ni Simba si basi sikutendei haki kwa sababu mimi ni shabiki wa Yanga. Inashindikana vipi kufanya uzalendo, kuwa wazalendo na kuachana Simba na Yanga kwenye majukumu ya kitaifa?
Ni kitu ambacho kinawezekana, ni swala tu la kutengeneza misingi ya namna na mtu kuwa na weledi juu ya jambo ambalo unalifanya, kwa maana mimi nimesimama kwa ajili ya maslahi ya watu wote. Yaani unaowaongoza ni watu wote. Kwa hiyo haijalishi huyu ni Simba, huyu ni Yanga, huyu ni timu nyingine, maana yake wewe simamie kile ambacho kinakuongoza. Amefanya kosa wa Simba, chukua hatua. Amefanya kosa wa Yanga, na makosa ambayo mara zote yanakuwa yanakona kona ni ya Simba na Yanga.
Simba na Yanga. Yaani hata hizi kamati zetu za maadili za shirikisho, bodi ya ligi.
Yaani amini hilo. Amini hilo. Kosa litokee mechi ya Mwadui na KMC. Yaani litachukuliwa hatua, yani pasi na kupepesa macho. Ila kosa Yanga wamelifanya dhidi ya timu ndogo nyingine, Simba wamelifanya dhidi ya timu ndogo, litakuwa na kona kona.
Miezi mitatu.
Likitokea Simba wamefanya dhidi ya Yanga au Yanga wamefanya dhidi ya Simba, na hapo hapo kutakuwa kuna kona kona. Ni vitu ambavyo yani sio vya kuficha, viko wazi na matukio yameshatokea, watu wameyaona na yameanza kuwekewa hizo kona kona. Kumekuwa kuna double standard, kwa maana watu wanakuwa wanajiuliza kipi ni kipi na kipi sio. Kwa kitu cha msingi watu wasimamie weledi juu ya kazi ambayo umeambiwa. Kama umeambiwa fanya kazi fulani, basi fanya hiyo kazi namna ambavyo inaongoza hiyo kazi ili uweze kutengeneza mazingira mazuri ya kazi yako.
Sasa tumezungumza kuhusiana na taarifa hiyo kuhusiana na Dr. John Pombe Joseph Magufuli na maagizo hayo ambayo ameweza kuyatoa kwa mawaziri hao katika Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, na tumeweza kuangazia kwa undani zaidi na kipi kifanyike katika wizara hiyo. Tumalize na taarifa hii, tumalize na taarifa kuhusiana na Shiza Ramadhani Kichuya. Jana tumeweza kuzungumza tukasema taarifa hii kama ikija kwa undani basi tutakuja kwa nafasi nyingine tena tuweze kutazama kwa undani huo ambao utakuwa umejitosheleza. Taarifa imeweza kutoka ni rasmi sasa, Simba watatozwa kiasi hicho, lakini ikitokea Simba wameshindwa kulipa kwa maana dola takriban 127 za Kimarekani, Simba wakishindwa kulipa basi watawajibishwa kufungiwa miaka 3 kutokusajili. Shiza Ramadhani Kichuya kwa sasa tutazame kuhusiana na swala la Shiza Ramadhani Kichuya dhidi ya Simba kwa maamuzi haya ambayo FIFA ameweza kuyatoa.
Kwanza ni 100,000, unajua sio 100. Maana sana 100 inawezekana elfu, maana yake ni laki, ni dola 100,000 na karibu 30,000 hivi, kwa maana ni kama milioni 300 huko inaelekea huko.
100,000 fedha nyingi.
Kwanza unajua kuna taratibu za usajili, kwa hiyo Simba wamezikiuka zile taratibu. Sio kwamba hawakufanikiwa kumsajili Kichuya, ila walikiuka taratibu za usajili, kwa maana ya mchezaji anaposajiliwa kutoka kwenye nchi moja kwenda kwenye nchi nyingine, kuna ITC, International Transfer Certificate.
Taratibu.
Ile ni kadi, tuseme ni certificate ya cheti, ya cheti ambacho kinamruhusu kutoka katika shirikisho hilo moja kwenda kwenye shirikisho nyingine.
Cheti.
Kwa hiyo timu ambayo inamsajili huyo mchezaji inawajibika kuomba hicho cheti kwa ajili ya kuthibitisha kwamba wao ndio ambao wanakuwa wanamtumia. Inavyoonekana Simba watakuwa hawakuomba, maana yake wale ile timu ya Kichuya hawakufahamu chochote juu ya usajili wa Kichuya. Lakini kama mchezaji akiwa huru, kuna barua lazima apewe ya release, maana yake yani kwamba barua ambayo inamruhusu kumuonyesha yeye kweli uko huru, ili litakapotokea kama hili, nyinyi kama klabu mwe mna nafasi ya kujilinda juu ya ile barua. Lakini hayo yote mawili
Miemko ndio ilipelekea bwana huyu kwa sababu anataka kwenda Yanga, mwisho siku sisi tumchukue.
sijajua kama ni hivyo, lakini kwa maana Kichuya kurejea Simba ilikuwa ni move nzuri kwa upande wake. Alikuja na Luis, yeye alikuwa na nafasi ya kutaka kurejesha ubora ambao alikuwa nao, lakini na Simba walikuwa wanataka kupata kile bora ambacho ameshawahi kutoka, kwa sababu Kichuya kuondoka Simba hakuondoka akiwa ni mchezaji mbaya, ameondoka akiwa ni mchezaji mzuri.
Ilikuwa kabisa.
Kwa hiyo hata Simba alikuwa anaamini labda akirejea huenda akaja na kile kitu ambacho alikuwa nacho, lakini mambo akawa tofauti. Kwa hiyo mkataba wa miezi 6 ambao walikuwa naye. Kwa hiyo kitu ambacho kimetokea ni kwamba vitu vyote viwili inavyoonekana havikufanikiwa. Muina Seif Kaduguda amesema bodi itakutana kwa ajili ya kukaa ili kuweza kutengeneza mazingira ya kujua hicho kilichotokea ni kama kina ukweli, na wao Simba watajiprove vipi kwamba hawahusiki katika jambo hili.
Amezungumza.
Kwa hiyo kitu cha msingi tuendelee kusubiri Simba sasa wao watakuja na proof gani, lakini inavyoonekana kwa maana ya ITC huenda haikuombwa na ile timu, na ndio maana ile timu ilipeleka nini mashtaka kwa FIFA, na FIFA nao wametumia ushahidi ambao umepelekwa na ile timu, lakini Simba nao sasa watakuja kudefend kwa mazingira gani, tusubiri wao.
Ndio maana mashtaka mwisho wa siku
Lakini nje ya hapo wanatakiwa kulipa hizo pesa.
Au wakubali kufungiwa miaka 3 kukusajili.
Hukumu ambayo imetolewa ni kulipa pesa hiyo ya miaka 3. Sasa sijui kwa labda namna ambavyo tukio litaenda, lakini FIFA wametoa ya kulipa pesa. Lakini kama sasa huo mlolongo utaendelea huko, huenda wakakutana na hicho kifungo. Kama kuna timu moja sasa nafikiri Kaizer Chiefs wamekutana na hicho kifungo kwa sababu hizo za kinini. Matatizo kwenye usajili huwa yapo, yani ni vitu ambavyo vinatokea Ulaya.
Mpaka Ulaya.
Manchester City wamenusurika kifungo, walilipa faini, lakini nao walikuwa wafungiwe mpaka watolewe wasiende Champions League.
Chelsea, Barcelona amefungiwa.
Chelsea, Atletico Madrid washakutana na hicho na hiyo. Kwa hiyo ni mambo ambayo huwa yanatokea kwa kukiuka baadhi ya taratibu, na unapozikiuka unakutana na rungu kama ni la faini ama la kufungiwa.
Ni hivyo tu kuhusiana na taarifa hiyo ya Shiza Ramadhani Kichuya. Tumekwisha kutazama kwa undani kuhusiana na uhondo michezoni. Pengine sasa tumalize Nafasi sasa uweze kufunga Uhondo Michezoni.
Nyuma ya kamera alikuwa ni director Kimonga.
Anaitwa ndio anatung'arisha kwa uzuri zaidi.
Yule kule bwana. Yeah. Sio tunafunga hivyo.
Tunafunga kwa staili, tuna mambo mengine. Lakini tuwakumbushe kwamba wasisahau kusubscribe Uhondo TV na kubonyeza alama ya kengele.
Maliza wewe.
Kingine cha kuwakumbusha
Waendelee tu kuungana na Uhondo Michezoni. Kuna mengi mazuri yanakuja. Nafikiri Jumamosi kuna kitu kizuri.
makubwa sana kuanzia Jumamosi zaidi.
Waendelee kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Na mimi ni top scorer right footage zangu nambari 7 mgongoni, wanamichezo ni kwa sambamba na sauti unayo bwana.
Omari Hassan mzee wa Dimba. Moja ya madimbangu.
Asante sana na tukutane tena wakati mwingine kwa ajili ya kuweza kutazama ambaye itakuwa meza ujiri na kuchanua anga katika upande mzima wa michezo. Hii ilikuwa ni Uhondo Michezoni.